Asubuhi ya hapa stesheni sisi tumefika kuzungumza na wadau. Tunafahamu yanayoendelea hivi sasa ni mengi kuelekea msimu mpya wa 24-25. Jana Simba Sports amefanikiwa kucheza na kushinda pia katika mchezo wake. Wale ambao walikuwa wakiuliza kuwa kwa nini Simba imesajili mastriker na hawajaona ama kusikia wakifunga, basi niwape taarifa kuwa jana walifanya vile ambavyo wanasimba walikuwa wakijiuliza. Alianza Charles Jean Ahoua, akafuata Okejepha, lakini mechi ya pili alifuata Valentine Mashaka pamoja na Karabaka. Hali gani? Tuanzie hapo.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, tumefika kwenye maeneo yetu kama kawaida. Kwanza niwashukuru viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba kwa Tanzania na Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa tathmini ya sasa hivi Simba ni bora zaidi kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Mpaka sasa hivi Simba ni bora zaidi
Hiyo kwa tathmini yako sasa wewe.
kwa namba. Simba kwa pre-season amepata goli 7 na amefungwa goli 2. Huyu mwenzetu anapiga kelele kafungwa goli ngapi? Kashinda goli 6, kafungwa goli 2. Tuende kwenye uwiano, nani magoli mengi?
Simba
Kwa hiyo nani mwenye striker bora? Mwenye forward bora nani?
amecheza na nani huyo Simba?
Nani?
Nauliza hilo swali.
Tunataka tuangalie kwamba ni nani katika maandalizi, tunazungumza maandalizi. Katika maandalizi aliyofanya katika msimu.
Maandalizi ya msimu unaofuata.
Sawa? Kuja kwenye ligi, nani kafanya vizuri?
Simba na mabao 7.
Sasa wana Simba njooni tarehe 3 tulisharejea, Simba imeshaimarika, Simba tuko sawa sawa. Yaliyobaki mengine
Kufanya vizuri na kuwa na kiwango kizuri. Nani ambaye ana kiwango kizuri?
Simba na kiwango kizuri. Kwa hiyo Simba katumia hela yake yeye mwenyewe kwenda kwenye maandalizi, anajua wachezaji wake wanakula nini, anajua wanaishi kwa hoteli gani, wanatibiwa nini.
Kwamba kuna watu wamewezeshwa.
Sikote wamepeleka kwenye mwaliko. Wewe ukialikwa kwenda sehemu, si kila kitu unakwenda kuishi bure mpaka utakaporudi.
Wamekosea kwani walikwenda? Wamekosea.
Wamepata ganda la ndizi la mtelezo tena hilo.
Lakini wamerudi pia na kiasi cha fedha milioni 280. Ni ndogo MZEE Masatu?
Milioni 200?
80.
Ni hela ndogo, ni ya kawaida.
Hela ndogo kawaida.
Mimi natumia kwenye matumizi yangu ya pre-season.
Wamerudi na kikombe MZEE Masatu.
Achetu hakina faida yoyote kile.
Hakina faida.
Hakina faida yoyote.
Faida yake ndio milioni 280 walioipata kupitia hicho kikombe.
Hiyo sio faida. Hiyo ni mtu amekuita amekwenda kuzawadia, sikakuita mwenyewe alafu akaja kuzawadia. Si ndio? Wewe kakuita mtu mgeni wake njoo, alafu akufungishia vitu vya kwenda kula nyumbani kwako, kuna shida gani?
E bana, kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs uliushuhudia ule mchezo?
Na mimi nimeuangalia ule mpira tena kwa ustadi sana.
Kwa umakini.
Kwa umakini mkubwa. Unajua pale imetokea mambo mawili makubwa.
Moja.
Moja, imetengenezwa skendo ya yale matokeo kuziba issue ya jezi.
Zile bao 4.
Sasa niambie goli gani Yanga walitengeneza kama Yanga wenyewe katika goli 4? Zaidi ya kutengeneza Kaizer Chiefs wenyewe wamejitengenezea magoli ya kupasia watu wafungwe. Nionyeshe kwamba kuna goli la kwanza zimepigwa pasi 8 sasa Yanga wametafuta ile goli hivi, ili goli la pili imetafuta na Yanga hivi, goli la tatu. Wewe niambie, usiangalia mpira. Wewe niambie mimi kwamba Yanga wametafuta hili goli, wameitengeneza hivi, wametengeneza, amekwenda kutoa pasi, amekwenda kushinda huyu. Kwa assist
Sasa mpaka mpira unaenda kwenye yadi ya mpinzani, ina maana wao ndo wamepeleka mpira pale na makosa ya mabeki kwenye kile walichofanya ndo.
na Yanga walikuwa wanajua kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu walikuwa wanawapigia wachezaji wa Kaizer Chiefs alafu wanawapasia Yanga kwenye eneo la kufunga.
Yaani kwamba ilikuwa inacheza timu moja.
Assist zote zimetoka, zile goli zimetoka kwao.
Unamaanisha walikuwa wanacheza timu moja, kwa maana Yanga saidi ya kwanza, Yanga saidi ya pili.
Inawezekana. Kwa sababu haiwezekani wewe goli 4 zote unatengeneza nafasi wewe za kufungwa mwenyewe. Unatoa pasi mwenyewe. Wewe huwezi kujiuliza hilo.
Sasa kwa nini umewaza kuwa walikuwa wanataka kuziba swala la
Nimewaza kwa sababu safari hii Yanga jezi hawana.
ili ambalo wanasema hilo vazi la taifa?
Wana jezi ya kwanza amewasifia Mo, ni jezi yake amedesign yeye na Mbagala Market.
Mo amesifia jezi ya Yanga.
Kaambia mmejitahidi ndugu zangu, safi.
Umetoa jezi nzuri.
Jezi nzuri. Na akaisema jezi yake ya nani?
Sasa mbona
Ya Mbagala Market.
ilikuwa ni ipi hiyo ile ya gold?
Ile ya gold ile. Ya gold. Kwa sababu Yanga hawana njano, hawana kijani. Mwaka huu jezi hawana. Wana jezi nyeusi na nyeupe ya TP Mazembe. Ile nyingine ni ya Prison.
Yaani mpaka jezi ya TP Mazembe imeingia
Yanga mwaka huu Yanga hawana, wajitokeze hadharani wana Yanga waseme jezi yetu ni hii, ndio asili yetu ya Yanga Afrika ni hii hapa, rangi yetu ya njano na kijani ni hii, wajitokeze.
Kwani hakuna mtu mwenye jezi ya Yanga ili tuone kama ni kweli?
Mimi niseme hivi, yule mzee nilikuwa namuona ni mkorofi kaka yangu Magoma, kumbe Magoma ana akili timamu.
Magoma tena anaingia.
Anaingia kwa sababu anashtaki kulinda hadhi ya Yanga isipotee.
Kwamba wameanza kutoka kwenye asili ya rangi zao.
Wameshatoka mwaka huu, ambie waje na jezi ya Yanga mwaka huu, waje waseme mbele yetu kwamba jezi ya Yanga ni hii, watuonyeshe.
Zimetoka na umeziona, kuna kijani, kuna njano, kuna nyeusi.
Jafet, hiyo umevaa hiyo uliovaa wewe ni kijani.
Hii sio kijani.
Sasa wana rangi hii ya kijani, walete jezi mpya na kwa kwamba ina tofauti fulani uliovaa. Si waje mbele hapa, waje wenye jezi ya Yanga waseme jezi ya Yanga hii hapa. Wana gold, wana nyeusi ya kunguru Lubumbashi, alafu na ya prison ya magereza. Yanga wana jezi mwaka huu.
Lakini vazi lao lile wanaomba liwe vazi la taifa. Wewe umelionaje designing na nini?
Lipi sasa? Kitenge ni sawa kwa sababu hata yule ndugu yangu nani yule nani alitembea na pekua yule nani yule Mlisho Mpoto ndio design nafikiri ya jezi hizi.
Mlisho Mpoto.
Jezi ya Yanga kama haijatengenezwa KTM basi itakuwa inatengenezwa Mandela Road pale Nida. Ni vitenge vile blaza.
Kwa hiyo we haupigi saruti kwa Sheria Ngowi kwa kazi aliyofanya ubunifu wa jezi mpya za Young Africa?
Umeziona jezi karibu? Mimi namshukuru kwa sababu anaangalia namna gani biashara yake itatoka. Mimi siwezi kumlaumu yule, ni sehemu ya ubunifu wake na pati yake. Lakini wenyewe wamekubali kutoka, amewatoa kwenye asili yao na wao wamelipokea, wamelikubali. Na hakuna mwana Yanga yote anapiga kelele. Ni wenzako wanatufuata, lakini kusema hadharani hawataki. Jamani, safari kwa kweli tumebugi step. Wanasema wenyewe hawana jezi, labda watoe mpya.
Kumbe wamekufuata, wamekwambia kuna.
Wanatufuata wanasema, wanalalamika, na wanalalamika kweli kweli. Wanalalamika kweli kweli. Lakini wakitokeza mbele ya kamera wanajisifia namna gani, lakini wanalalamika sana.
Kwa hiyo sasa hivi habari ya sanda imeshazikwa tayari.
Brother, hakuna jezi hata moja. Mimi nimekwenda jana Sunderland, nilikwenda kutafuta, niko na order za Usukumani na Songea, na washika zangu wataka jezi, hakuna jezi.
MZEE Masatu zimeisha.
Leo hata nani Wasafi sio wanapiga kelele mpaka Wasafi leo, wote wasikia hata Wasafi wanapiga kelele. Hamna jezi.
Kwamba jezi za Simba zimeisha.
Hakuna jezi. Jezi hakuna.
Sanda zinatoka.
Hii ndio jezi brother, ukisikia jezi ni Simba Sports Club. Yaani mimi naanza kuvaa jezi nije nizidiwe na wao ndunduka.
Kwamba wewe ulitangulia kuvaa jezi.
Nani? Simba simeanzishwa na wasomi blaza. Simba imeanzishwa na wasomi. Na ndio naona hata mambo yetu yanakwenda vizuri. Sasa huwezi kumtoa Simba kwenye asili yako umletee jezi ambayo si ya kwake.
Yamenyooka.
Simba hawezi kukubaliana na hiyo hali. Simba watapiga nyekundu, watapiga nyeupe. Ili ya tatu iliyokuja ni ziada.
Tuliwahi kuzungumza na wewe kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube kwenye kipindi cha sakata baina yake na Azam Football Club. Lakini sasa kaenda Young Africans na amepachika mabao yake mawili katika maandalizi ya msimu wa 24-25. Umemtazama vipi na unaona nini kwa Prince Mpumelelo Dube?
Ni mchezaji wa kawaida Prince Dube, kwa sababu mimi bahati nzuri namjua, ana miaka mingi Tanzania. Labda tuone kama anaweza akabadilika, lakini woga anakuwa nyuma ya wafungaji wanne watano kwenye ligi yetu. Tangu aje hapa nafikiri kashawahi kuwa namba 2 kama sikosei mara moja. Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida sana.
Clatous Mwamba Lusaka ni kama ana furaha zaidi baada ya kubeba kombe lile, na uliona namna alivyofanya, piga besela moja pale likagonga mwamba halafu likarudi. Uliona ile mzee Masatu?
Mimi kwa chama hata ningekuwa mimi ningefurahi. Kwa umri uliokuwa nao alafu unapata sehemu ya kwenda kupumzika kwa raha na starehe, utakasirika?
Hauwezi ukakasirika.
Nakasirika nini? Umri wako umeshaenda miaka 34 blaza. 34 alafu nakuja kuna sehemu nafika mimi nasaminiwa, naonekana bora. Nitafanyaje? Na pension yangu inakwenda vizuri, nitakasirika? Jafet niambie, nitakasirika?
Sasa mi kuna jambo hapa nataka nikuulize wewe kwa mtazamo wako mzee Masatu.
Naam. Naam.
Pale Young Africans wana Ally Kamwe kama meneja habari na mawasiliano kama ambavyo Simba Sports wapo na Ahmed Ally. Lakini kuna ongezeko la Haji Sunday Manara. Swali langu ni kuwa Haji anaweza kuendana na mfumo wa hivi sasa wa vijana, zile amsha amsha, kutembea hukule na huku kwa ajili ya kuwaita watu uwanjani, au nafasi hiyo anaimudu zaidi Ally Kamwe na aendelee kushikilia kijiti hicho?
Kwanza mimi nilikuambia siku moja tulifanya interview hapa. Nafikiri utakuwa umesahau. Nilikuambia kati ya mmoja lazima aondoke. Haji hawezi kwenda kuripoti kwa nani, kwa Ally Kamwe.
Kwa Ally Kamwe.
Haji ni kiumbe special kinachotaka kae juu. Mimi silikueleza maneno hayo.
Kwamba yeye anataka
Hawezi, yani Haji akaripoti kwa Ally Kamwe.
Linashindikana vipi kama atakuwa ni mkuu wa idara?
Haiwezekani. Kila binadamu anaumbwa kwa utashi wake Mungu anavyoupenda.
Kwamba kuna mtu anakuwa mkubwa tu.
Hawezi hajawezi kuwa chini ya mtu.
Kwa nini?
Hajawezi kuwa chini ya mtu.
Kwa nini mtazamo wako uko hivyo ikiwa yeye anampa heshima zote kuwa yule ndo afisa habari?
Haji mimi namjua. Kwanza interview ya kwanza akasema yeye ndo mfalme wa Yanga. Kwanza mfalme anakuwa messenger.
Alisema idara haina bosi. Idara alisema haina bosi.
Yeye ndo akasema karudi. Brother,
Alidai mwenye maiki zake amerudi.
acha kurujuani ifanye kazi kwanza pale. Acha kwanza watu wane ngeo kwanza. Mimi nataka kwanza wapigane Ally Kamwe na nani wapigane na Manara.
Wapigane tena.
Sikia mtu anagombea nafasi yake.
Sasa kwa nini wapigane mzee Masatu?
Hawa mimi ndio furaha yangu mimi ile. Atakayekubali kuongozwa na mwenzake nani?
Kile alichokifanya Ally Kamwe kutangazia umma kuwa ameng'atuka kwenye nafasi ile, tutafsiri vipi? Ni maamuzi ya haraka ama?
Hiyo nisikilize. Hilo jambo alipo, hiyo ni mipango ya kuzima swala la jezi. Hiyo tunatengeneza kiki ya kuzima swala la jezi isiongelewe kwa sababu maisha book step. Yule anaweza kaondoka aenda wapi? Kwanza yule nani Ally Kamwe rafiki yake engineer. Ally Kamwe rafiki yake nani GSM anakwenda wapi? Hiyo ni mipango, hiyo mipango inatengenezwa watu mbebe lile mwache kwenye sehemu ya msingi ya jezi hatuna.
Na sisi tunajiuliza
Yanga jezi hawana. Kwa hiyo watafuta namna gani ya wao, namna gani ili jambo lisizungumzwe.
ni kwamba hawana mzigo wamemaliza au hawana jezi mbaya.
Jezi hawana. Jezi safari wao wamekopi, wametoa, sio asili ya Yanga, sio asili ya Yanga. Asili ya Yanga jezi hamna.
Lakini wanaanga wenyewe wanakubali.
Wafanyeje sasa? Na wao wameletewa. Lakini wanatufuata wanatuambia jamani tumepigwa hapa. Hapa sisi jamani tusaidieni. Lazisha toka tutafanyaje? Labda mwakani.
Inabidi wazivae.
Lazima wanavaa hivyo hivyo tu, watafanyaje? Lakini wanachukia sana. Kwamba safari tumeingizwa kwenye tope. Hatuna namna.
E bana, ubaya ubwela zinahesabika sasa siku kadhaa kuelekea siku ya Jumamosi tarehe 3. Wana Simba Sports, jambo lenu liko pale na ninyi ndo wenye tamasha lenu. Mzee Masatu, umejipanga vipi kwenda kuwashuhudia wachezaji wako ambao umesikia wakifanya mengi huko Ismailia, lakini sasa dimba la Benjamin Mkapa?
Mimi naomba Mwenyezi Mungu anijalie afya njema mpaka hilo Jumamosi. Bado siku 4 tu. Tunapo na uhai na harakati za kijamii zinaendelea kama utaratibu wetu ndani ya Simba Day. Na sisi hapa nani station tumeshafanya letu Jumapili, wewe ukiwa kama shahidi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, na tiketi zinatembea sana kwa taarifa nilizokuwa nazo zimebakia nani tiketi chache. Kwa hiyo ambaye hajakata tiketi mwana Simba atafute tiketi yake, wakaangalie timu iliyo bora yenye striker nzuri. Mpaka sasa hivi imeshatuonyesha ina uwezo wa kuweza kupata magoli hata 100. Kama season mechi 3 anaweza kupata goli 7, ni wastani mzuri katika maandalizi.
Umeridhika kabisa?
Nimeridhika kabisa. Goli 7 katika mechi 3 ukifanya uwiano safi.
Nini ambacho unacho na ni deni kwako na unahitaji kulielekeza kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, hususan kwa Fred Michael Koblani pamoja na Steven Desse Mukwala?
Mimi nafikiri kwa Fred sina cha kuweza kuzungumza. Ndani ya Afrika Mashariki na Kati hakuna striker, hata huyu Steve Mukwala hawezi kufika pale mpaka tuonyeshe yale aliyokuwa nayo. Mimi nasema Fred bado kwangu ni striker bora zaidi. Hakuna mtu yote kumfananisha kwenye ligi zetu za Afrika Mashariki na Kati, hayupo.
Kwamba Fred Michael
National number 9 Fred yuko vizuri, yuko peke yake, ni striker bora kabisa. Kwa hiyo sasa acha waungane na mwenzake tuone, na kwa hiyo watapishana.
Kwa sasa hivi ni Simba ya vijana ikienda kututumuana na watu wenye umri ambao umesogea.
Na ndio maana tunaomba dakika ziongezwe. Tutakuwa kama Simba tunadhulumiwa kwa dakika 45. TFF ikae ifanye special. Itutengenezee dakika nyingi za kustarehe. Tutakuwa tunaona kama tunadhulumika.
Mechi ya Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs watu wameitafsiri kuwa ni salamu kwa mnyama Simba Sports kuelekea tarehe 8.
Ni kwa mwenda wazimu tu anaweza akawa na mawazo hayo. Kwa sababu mechi yote tumeiona, mechi ilikuwa wazi. Yanga hajatafuta nafasi zozote za kuweza kuhakikisha kwamba anatafuta nafasi za kuweza kutafuta goli. Nafasi za magoli zilikuwa zinatafuta na wenyewe wenyeji ili Yanga ashinde. Wanaambia wana Yanga goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la kwao waliotengeneza kama wao kama timu ni goli gani?
Hapo ndo najiuliza.
Kwa sababu ukinipa salamu wakati magoli yametengenezwa na mwenyeji aliyofungwa, alafu naambia ni salamu kwangu, mimi nakushangaa. Hiyo salamu zinakuwa salamu za namna gani za namna hiyo? Tengeneza pasi za kuonekana za kuweza kupata magoli mwenyewe. Usipate msaada. Lakini magoli yalikuwa yanakwenda, watu wanaokoa mpira, wana receive, alafu wanawapigia, wanamwangalia Aziz Ki uko wapi? Haya, hii hapo mwanangu.
Iweke.
Iweke. Kwa sababu ukiangalia magoli yote manne yote wametengeneza wenyewe. Anachukua mtu mpira, anakaa nao, anamwangalia mchezaji wa Yanga yuko kwenye position gani, anampasia mpira. Unaelewa? Ikipigwa golikipa anaruka upande mwingine, ngome inaingia upande mwingine. Hiyo salamu za wewe waambie waje tarehe 8.
Kumbe ndo ilikuwa hivyo. Wasiogope.
Waje tarehe 8 waje.
Kama wanadhani mnyama anaogopa, wasiogope kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa.
Waje, sisi tunawataka sana. Tena hata sasa hivi kabla ya Simba Day, sisi tunawataka.
Nyie ndo mabingwa watetezi wa ngao ya jamii ujue.
Ndio maana nakwambia hata sasa hivi mimi nawataka. Ikiwezekana saa 6 tukutane sisi tuangushe mbundu.
Bado hamjakuwa.
Yanga timu mbovu, timu ya kawaida kabisa. Wazee wale bana.
Hawakutishi.
Nasema mimi nakwambia hata sasa hivi kama inawezekana.
Yaani Gamondi hakutishi kama amekutana na mwalimu wa zamani wa Young Africans na amemkumuta.
So wamekwenda kukumbatiana kabla ya mechi kwanza, wakanongonezana kwanza, wamezungumza, matokeo yake tumekwenda kuyaona yale.
Sasa ile si salamu kusalimiana.
Ya kufanyaje? Ya robo saa.
Walisalimiana robo saa.
Wewe salamu za wazungu nagonga namna hiyo, nagonga kimaliza watu wanaondoka ndani. Lakini mnakaa dakika 20 30 mnazungumza kitu gani hicho?
Eh bana, maliza ubaya ubwela kwa wana Simba Sports, wadau wa michezo ambao wanasubiri tarehe 3 kwenye kilele chenyewe cha utambulisho ule wa wachezaji, na mnacheza na APR ya pale Rwanda
Mimi ni waite wana Simba wenzangu ndani ya Benjamin Mkapa tarehe 3. Salamu zilishatoka tayari Misri, wanaume wana goli 7, wana difference ya magoli 2, zimesema goli 5 safi. Kwa maana hiyo tunamaanisha kwamba ni timu iliyo kwenye ubora wa hali ya juu sana.
ya juu.
Hatuwezi kukosa kuwaona, tukakaa kwenye TV kuwaangalia, tutakuwa tumewatendea haki, tutakuwa tumefanya dhambi.
Masatu utakuwepo uwanjani asubuhi.
Saa 3 tu asubuhi, Mungu akinijalia afya njema, saa 3 mimi niko na vinjali viwanja vya Benjamin Mkapa bila shida aina yote.
E bana, mzee Masatu anakuambia saa 3 asubuhi atakuwepo dimba la Benjamin Mkapa kumshuhudia mnyama kwenye tamasha lake la tarehe 3 mwezi wa 8, namna ambavyo wachezaji watakuwa wakifanya pale uwanjani utambulisho, lakini pia kutakuwa kuna game ya Simba Sports dhidi ya APR. Ni tarehe 3. Kama hujakata tiketi basi jihakikishie tu kuwa umekata tiketi zako kwa ajili ya kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia. Na sisi mzee Masatu tutakutafuta kuhakikishia watu kuwa mzee Masatu yupo uwanja wa Benjamin William Mkapa mapema sana.
Mapema sana, mapema sana, mapema sana.
E bana, hatuna tena la ziada, tunaendelea kupata maoni ya wadau tofauti kutokea hapa station.